Yes, ikiwa ni Oktoba 17 mwaka 2024, siku ya Alhamisi tulivu kwelikweli, kama ilivyoada majira ya asubuhi, kazi yangu ni kukuletea habari ambazo zimejiri kwenye kurasa mbalimbali za magazeti nje na ndani ya taifa la Tanzania. Langu jina ni Hamza Saif, ungana nami mpaka mwisho. Na nikianza na gazeti la Mwanaspoti, ukurasa wa mbele lenye limeandika Kamara ashtuka, ajifungia na mabeki Simba, awapa mbinu, amtaja Maxi. Maxi ana nini mpaka atajwe na Kamara? Ikumbukwe Maxi alifunga bao pekee katika Kariakoo Derby ya mwisho ya ngao ya jamii ambapo Yanga ilishinda bao 1-0 dhidi ya Simba. Kwa hiyo Kamara ameweza kuwapa mbinu mabeki kwamba jamani, mkabeni yule yule ndio hatari. Na hii ni kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ambao utafanyika Oktoba 19 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club katika dabi ya Kariakoo imeshinda mechi 32 za ligi. Namna hiyo za Yanga nitakuja kukupa hapo baadaye. Lakini pia ligi kuu bara itaendelea kesho Ijumaa ambapo JKT Tanzania atakuwa akimkaribisha Tabora United majira ya saa 10 kamili za jioni. Namna hiyo mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema Dube atuma salamu Simba. Ni salamu gani ambayo ameituma? Nenda kasome gazeti la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine nasema Marekani kuingia Kagera Sugar. Ni Marekani yupi ambaye anatarajia kuingia Kagera Sugar? Basi nenda kasome. Lakini habari nyingine nasema kiungo Liverpool amtumia message Slot. Huyu ni kocha wa Tottenham. Ametumia message na kiungo wa Liverpool, ni kiungo gani? Basi nenda kasome gazeti la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine nasema mapya ya Didi ni balaa. Ikumbukwe bosi Didi kwa sasa yuko katika gereza pale Manhattan akiendelea kutumikia kifungo chake ama akiwa mahabusu kwa ajili ya kusubiri hukumu na siku ya kusomewa kesi ambayo itakuwa ni Mei 5 mwaka 2025. Lakini gazeti lingine la Taifa Tanzania ukurasa wa michezo lenyewe limeandika Manara asema tunahitaji mjadala wa kitaifa kubaini matatizo ya Stars, wengine wapinga kuitwa wachezaji wa Simba na Yanga. Baada ya kipigo cha juzi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, baadhi ya wadau wa soka nchini wameibuka na kuweka wazi kuwa wakati umefika wa kufanyika mdahalo wa kitaifa ambao utasaidia kubaini changamoto zinazoikumba Taifa Stars. Tanzania juzi ilijiweka katika mbio za kuwania tiketi ya fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2025 baada ya kuchapa mabao 2-0 na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mchezo wa kundi H uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mmoja wa wadau hao Haji Manara alisema hadi sasa kila Mtanzania pamoja na viongozi hawajui tatizo liko wapi katika mpira. Kasome ukurasa wa 14 ujue namna gani Manara amezungumza kwa kina kwelikweli kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Lakini habari nyingine ikisema Pamba Jiji yatimua benchi la ufundi, kocha wa Mtibwa atajwa. Na hii ni mara baada ya kumfukuza kocha wao Kopunovic, ikiwa ni mfululizo wa matokeo mabaya ambao klabu ya Pamba Jiji umekuwa ukiipata. Lakini habari nyingine nasema Ferguson ajiuzulu ubalozi wa Manchester United. Ukurasa wa 14 utakwenda kusoma kwa kina kwelikweli. Na hii ni mara baada ya kusitishiwa kwa nafasi yake ambayo alikuwa nayo pale katika klabu ya Manchester United na iliyokuwa ikimpatia kiasi fulani cha fedha, watu wakaweza kufunga kile kiasi cha fedha kisiingie, kwa maana kuwa nafasi ilikuwa imeshafungwa tayari. Lakini habari nyingine nasema nyota Manchester United kukaa nje kwa tatizo la moyo. Ukurasa wa 14 tusoma habari hiyo kwa kina kwelikweli. Ni mchezaji gani? Basi nenda kasome gazeti la Taifa Tanzania upate kujua ni nani ambaye anakwenda kuwekwa nje kwa tatizo la moyo. Lakini ukiachana na gazeti hilo, gazeti ambalo ninalo mkononi kwa sasa ni Habari Leo ambalo lenyewe ukurasa wa michezo nyuma unaonesha habari picha, mkurugenzi wa kanda Afrika Mashariki wa kampuni ya kuzalisha bidhaa za ujenzi ya Knauf ya Ujerumani Ilse Boshoff na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu wakionyesha mkataba waliosaini jijini Dar es Salaam hapo jana. Simba yasaini mkataba mnono. Klabu ya Simba imeingia mkataba wa mwaka mmoja wenye thamani ya shilingi milioni 200 na kampuni ya kuzalisha bidhaa za ujenzi ya Knauf ya nchini Ujerumani. Akizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika jijini Dar es Salaam jana, mkurugenzi wa makampuni hayo kanda ya Afrika Mashariki Ilse Boshoff alisema uhusiano huo ni mkubwa ambao utakuwa na faida kwa pande zote mbili, kitaifa na kimataifa, na ndicho kilichowavutia kwa Simba. Namna hiyo mkataba ukiwa umesainiwa na akitambulika kama pia ni miongoni mwa wadhamini wa klabu ya Simba. Lakini habari nyingine nasema Kopunovic atimuliwa Pamba Jiji. Pamba Jiji imefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Goran Kopunovic aliyedumu kwa miezi 4 tu. Kopunovic ambaye ni raia wa Serbia alijiunga nao Juni mwaka huu kuchukua nafasi ya kocha Mbwana Makata aliyeipandisha daraja timu hiyo. Taarifa Pamba Jiji kuachana na Kopunovic ilitolewa jana na kaimu mtendaji mkuu wa timu hiyo Ezekiel Ntebikea. Kabla kujiunga na Pamba, Kopunovic alikuwa akifundisha Tabora United. Vile vile Pamba Jiji imesitisha mkataba wa waliokuwa wasaidizi wa kocha huyo ambaye ni Razaki Siwa aliyekuwa kocha magolikipa na Salvatore Edward aliyekuwa kocha msaidizi. Aidha, kwa sasa Pamba Jiji itakuwa chini ya kocha Mathias Wandiba aliyekuwa wa vijana chini ya umri wa miaka 20 wa timu hiyo. Kopunovic ni kocha wa tano kutu timu huu uanze baada ya Fikiri Elias kuachana na Ken Gold, Paul Nkata na Kagera Sugar, Yusufu Dabo na Azam, David Ouma wa Coastal Union. Huku habari nyingine ikisema nyota Yanga waiwai Simba. Wachezaji wote wa Yanga waliokuwa na timu zao za taifa kwa ajili ya mechi za kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2025 zitakazofanyika Morocco Wanatarajiwa kuungana na wenzao kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Simba utakaofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi. Yanga ilikuwa na jumla ya wachezaji 12 waliokuwa na timu za mataifa mbalimbali kwa ajili ya mechi hizo za kuwania kufuzu AFCON 2025, na mpaka kufikia leo nyota hao wote watakuwa wameungana na wenzao kwa ajili ya mechi hiyo dhidi ya Simba. Akizungumza na moja ya chombo cha habari jijini Dar es Salaam jana, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe alisema nyota wengine washaanza kuwasili na leo watakuwa na kikosi kamili kwa ajili ya mchezo huo wa Jumamosi, na hii ni kuelekea dabi ambayo itafanyika siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa, dabi ambayo imebeba matumaini makubwa kwelikweli kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini habari nyingine inasema mataifa saba ya fuzu AFCON 2025, ukurasa 22 utasoma habari hiyo kwa kina kwelikweli, huku habari nyingine ikisema Taswa mwambao marathon Desemba, ukurasa 23 utasoma habari hiyo kwa kina kwelikweli. Lakini gazeti la Uhuru lenyewe limeandika njia ya Taifa Stars AFCON ipo hapa, kufuatia ushindi wa mabao 3-0 iliyopata Guinea dhidi ya Ethiopia juzi. Sasa timu ya taifa ya Taifa Stars inahitajika kushinda mechi zake mbili zilizobaki ili kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwakani. Taifa Stars iliyopo kundi H katika kampeni ya kuwania kufuzu AFCON mwaka 2025 inashika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 4, huku kinara Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambayo imeshafuzu kwa pointi 12, Guinea ikiwa nafasi ya pili kwa pointi 6, sasa Ethiopia ikiburuza mkia kwa alama moja. Wakati zote zikiwa zimecheza mechi nne kila mmoja, Taifa Stars imebakiwa na michezo miwili dhidi ya Ethiopia ugenini na Guinea nyumbani, ambapo mechi hizo zitapigwa mwezi ujao. Ukurasa 23 utasoma habari hiyo kwa kina kwelikweli. Lakini habari nyingine inasema Simba yavuna mamilioni, na hii ni mara baada ya kusaini mkataba hapo jana na kampuni ya uzalishaji wa vifaa vya ujenzi ya Naufo kutokea pale nchini Ujerumani. Huku habari nyingine ikisema Thomas Tuchel kocha mpya England. Shirikisho la soka England limemteua kocha Thomas Tuchel kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya England, na hii ni mara baada ya kuhusishwa na makocha mbalimbali akiwemo Pep Guardiola wa Manchester City, lakini Mjerumani huyo ameweza kuchukua nafasi hiyo. Kasome kurasa 23 kwa kina kwelikweli upate kujua namna gani wamepitisha mchakato huo na kukamilisha kwamba Mjerumani huyo atakuwa ndiye kocha mkuu wa taifa la Uingereza. Ikumbukwe taifa la Uingereza limekuwa la kusuasua hivi karibuni katika michuano mbalimbali ikiwemo kombe la dunia, lakini pia ikiwemo michuano ya Euro. Lakini habari nyingine nasema Lady Jaydee kufunga mwaka Warehouse. Hili ni tamasha ambalo linakwenda kufanyika siku za usoni. Mwanamama huyo Komando Jide. Lakini habari nyingine ikisema United kumuuza Antony. Manchester United ipo tayari kumuuza winga wake Antony kwa pauni milioni 40 katika dirisha dogo msimu huu. Ukurasa 22 utasoma habari hiyo kwa kina kwelikweli. Habari nyingine ikisema Saka kuivaa Bournemouth. Winga wa Arsenal Bukayo Saka anatarajiwa kuwa fiti kuivaa AFC Bournemouth Jumamosi hii. Namna hiyo ligi kuu ya nchini Uingereza ikirejea tena kwa mara nyingine kwelikweli. Gazeti la Mwanahabari lenye ukurasa wa michezo likiandika Simba yajivunia ubora wa kikosi chao dabi ya Kariakoo. Huku habari picha ikimuonesha Ateba akiwa na Che Malone Fondoh wakiwa katika mazoezi ya hapa na pale na kila kitu kuweza kwenda vizuri kwelikweli. Lakini habari nyingine inasema Chelsea haitaki ofa kwa Nkunku. Chelsea haiko tayari kukaribisha ofa kwa mshambuliaji wa Ufaransa Christopher Nkunku mwenye umri wa miaka 26 huku akihusishwa na Paris Saint-Germain. Ikumbukwe Nkunku ndo kwanza amepona majeraha yake na safari hii ameanza msimu, lakini watu wameshaanza kuleta ofa ikiwa Chelsea wenyewe hawajamfaidi, maana alisajiliwa tu mechi ya kwanza majeruhi hapo hapo msimu mzima nje, huyu hapo karudi tena. Habari nyingine ikisema Manchester City kudai ada ya uhamisho wa Haaland. Manchester City huenda ikadai ada ya uhamisho wa rekodi ya dunia kwa Haaland kujiunga na Real Madrid au Barcelona. Haaland sasa huyu ni goal machine. Watu wanamuhitaji kweli kweli, yani ukiwa naye huyu una uhakika pale mbele panakuwa pametibika kweli kweli. Sasa Real Madrid, Barcelona wanamhitaji. Watu wanasema tunataka pesa ndefu kweli kweli ambayo itavunja hata rekodi ya Mbappe namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema PSG bado anamuota Rashford. Paris Saint-Germain bado anania kumsajili mshambuliaji wa England Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 26 baada ya mbinu yao ya Christopher Nkunku kufeli. Sasa wamehamia kwa Marcus Rashford, mshambuliaji huyu machachari kwelikweli kutokea pale klabu ya Manchester United. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema kwelikweli, Alhamisi njema kwelikweli. Langu jina ni Hamza Saifu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na